Refresh.
So let's get back on Refresh, tukianza na story kutoka hapa +255 nyumbani kabisa. Leo tupo na director mwingine, video director mwingine kutoka nyumbani. Huu anafanya vizuri kweli and ni director Joozey. Well, tuliona moja kati ya maoni kutoka kwa Hanscana ambaye naye ni video director mkubwa tu, alianzisha mjadala ambao ni kero kwa madirekta na wasanii kutoka hapa nchini. Kitendo cha kunyimwa vibali au kucheleweshewa vibali na kuzuiwa sehemu baadhi za kushoot video zao, ingawa wasanii wanatangaza utalii wa ndani at the same time. Well, director Joozey ni mmojawapo aliyepata changamoto hizo, na hapa ametupa exclusive kutoka kwa Wizara ya Mali Asili na Utalii kuhusu swala la kushoot kwenye mbuga na kadhalika, how it all went down na jinsi gani ilikuwa ni challenge kubwa sana kwa upande wake.
Lakini pia hata mimi nadhani mwezi wa kwanza sikosei nilishaposti hicho kitu cha kulalamika kuhusiana na masuala ya location. Ilinikutaje? Nilienda location iko na watu kama 150, nimelipia na kibali, lakini nilizuiliwa vile vile kushuti, japo nililipa na nilikuwa na kibali. Sababu ya msingi ambayo niliambiwa eneo hili, niliyemuomba kibali hakuwepo, kwa alitakiwa awepo yeye zamu yake ndio uweze kushuti. Sasa nikashindwa kuelewa kwamba hela nimelipa serikalini, nimepewa risiti, alafu pia nimezuiliwa nisishuti, niko na crew, models, makeup artist, msanii, tena uzuri msanii ametoka Nigeria. Kwa nikaambiwa nisishuti. Kimsingi ili ni stress kwa sababu watu zaidi ya 150 ni watu wengi. Kuambia waende warudi ni gharama. Msanii hawezi kukuelewa, hiyo ni is up to you, sababu ameshakulipa, anachotaka yeye kazi yake ifanyike vile ambavyo mmekubaliana. Lakini haikunivunja moyo, nika organize siku nyingine nikafanya. Lakini pia ni mbaya hiyo imenikuta mimi ambaye nina uwezo wa kufanya tena hilo jambo. Vipi ikamkuta mtu ambaye labda ndo project yake ya kwanza kubwa? Na lakini pia Ansi amenipigia simu leo, ameniambia wizara imeturuhusu kushuti kwenye mbuga yoyote, kivutio chochote cha Tanzania, gharama ni 100,000 kuanzia watu 0 mpaka 100. Sio ile mambo unaenda sehemu unalipa, si unaenda sehemu unalipa dola 1500, milioni 3 na ushie kushuti. Ukienda sehemu unataka kushuti unaambiwa bwana leo watalii wengi. Ni kama sisi pia tunakuja kutalii, tunalipia utalii. Utakuwa fujo, nyinyi mnafanyaga fujo. Kama fujo gani? Hamna fujo. Kuna 1 2 3. Unamwelekeza mtu aelewi, anakuambia hapana, hicho kitu hakiwezekani. Okay, basi tuje kutalii. Ukija kutalii dola 1000. Ushuti dola 1500. Sasa mtu mbona haeleweki huyu? Kwa kashaika tamaa ya kutaka kupata kitu, kuhisi kwamba wasanii sasa hivi wanapata hivi, kumbe kile kinachokifanya wao wenyewe pia kinawasaidia. Na ndio maana wenzetu wana akili sana. Ndio maana wenzetu vitu vyao vinakuwa promoted fast kwa sababu wanajua kutumia digital. Wanajua kutumia internet, kutumia mitandao. Sisi tunabaki nyuma mpaka uone kitu fulani na sisi kumbe kinafanya kazi. Sasa hiyo sio sawa hiyo.
Mpaka sasa hivi tumepata shimo au tobo kwenye mbuga za wanyama tu, au kwa maelekezo yaliokuwepo ni mpaka sehemu zingine ambazo tunaweza tukazitumia?
Kwa maelekezo sasa hivi ambayo wizara imetoa ni mambo ya kwenye vivutio, lakini tunapambana hata kwenye mahospital, tunapambana kwenye kutumia baadhi ya vitu vya labda polisi nini. Umeelewa? Kuna vitu
Jeshi, unaona kuna wasanii wengine wanatumiaje.
kuna sio kile kile cha jeshi, lakini kuna mfano wake. Sababu hivyo kufanya ni process kidogo, lakini kiusalama ni sawa, ila wangejaribu kuangalia namna ya kuturahisishia, sababu utafanya project ya namna hiyo ita take time, umeelewa? Kwa hiyo nadhani kama hili la mambo ya sehemu za utamaduni limekwisha, basi hivyo vingine vitafuata, tutapiga kelele na vitaisha.
Naiambia nini serikali pasiwe na watu wengine wakachop pale, watu wakaenda mbugani kwenda kushuti wakaambiwa milioni dola na vitu vingine kama hivi kwenye hili, ili watu wasimamie kwenye huo utaratibu ambao kimsingi umeshawekwa.
Nadhani taarifa imeshatoka Alafu pia nadhani wahusika wenyewe washapata taarifa. Sisi tulichoambiwa bwana, ukitaka kwenda kushuti kivutio chochote kile, fuata taratibu za pale, lakini amount unayotakiwa kulipa ni 100,000, watu kuanzia 0 mpaka 100. Kwa hicho ndio tunachoshukuru na hicho ambacho pia nawatangazia madirector wenzangu kwamba tusikie hiyo, kwa sasa hivi tuko huru. Ukitaka kufanya project kwenye vivutio hivi, yale mambo ya dola 1500, dola 1000, sio dola 2000, sasa hivi yale hapana.
Nasikia Shilole Uchebe kamng'oa jino, nesi katumwa majibu, kaleta kipimo. Ana kasura kazuri ila na bonge la shi.
All right, by the way, speaking of mambo ya videos and stuff like that, juzi tulikuwa tuko na director Ivan na alizungumza, kuna neno alizungumza kwamba kama bado haujashoot na Diamond Platnumz, then wewe sio director mkubwa bado, you still underground. So Jose, what do you think?
Kweli unaweza kutuambia sisi wadogo kwa sababu hatujashuti na Diamond?
Hiyo mimi siwezi kulizungumzia bwana. Mimi namshtakia Allah. Mimi namshtakia Allah bwana.
Mjomba, sasa unaenda wapi? Hatuja director mkubwa vipi bwana? Unaenda wapi tena?
Mdogo bwana, mimi na ukubwa gani ndugu yangu? Mdogo bwana, mimi na ukubwa gani?
Ivan anatumia gari gani? Bana, inafunguka hapa. Umefungua juu hapa. Ivan anatumia gari gani?
Ivan, I don't know. Tuachane na mambo ya Ivan ndugu yangu. Mimi ngoja niwahi sana. Je, benki wanawahi kufunga ndugu yangu.
Unaenda benki?
Niende benki mara moja hivi nifanye tu.
Ivan anatumia gari gani? Ivan ni mwanao?
Mshikaji wangu sana, young brother.
Ni director mkubwa sana.
Big director in Tanzania, East Africa, anafanya vizuri.
Anashoot na Diamond.
Kibali hicho.
Anatumia gari gani? Wewe uko kwenye BMW.
Niende benki ndugu yangu, mambo mengine haya.
Bwana Ivan, mwanao bwana ameamua asiongee, aoneshe ukubwa wake. Leo tuko kwenye BMW. Tumeamua kuichapisha hivi. Si kama mnanielewa. Ivan, si kama unatuelewa. Mchongo sio kushuti na bigi, mchongo unatumia usafiri gani sasa hivi? Mchongo umebadilika, mjadala umebadilika, watu wameubadilisha mjadala. Ila ulijisikiaje alivyokumention akakutaja na sio mara moja, umejisikiaje?
Ivan nikaongea tu. Ama mwingine hawezi kuzungumza, unamwachia Allah. Unamshtakia Mungu tu sababu aliniweka pale ni Mungu, sio mtu yoyote. Mungu ameniweka kupitia watu. Yeye pia amewekwa na Mungu kupitia watu. Kwa hiyo huwezi kuzungumza vibaya au huwezi kuzungumza afai au mimi sifai au nani afai. Sio kazi yangu. Ni kazi yangu ni kufanya kazi, tufanye kazi tuende. Basi. Udogo na ukubwa mimi nimewachia Mungu. Na hayo alozungumza mimi namshtakia Mungu tu. Sina cha kusema hapo, sina cha kutaka kugombana na mtu au hapana. Namwachia Allah. Mshtakia Allah peke yake. Nimemwachia Mungu ambaye amenipa hiyo nafasi. Kama anataka kupima ukubwa wangu au udogo wangu, basi majibu atakayotoa basi atakuwa amemjibu Mungu, sio mimi. Sasa mimi naamini nilipofika, nilipokuwepo kwa nafasi yangu ni Mungu ameniweka. Njoo simama, nenda kuwa pale. Basi. Kwa anabishana na sauti ya Mungu, anabishana na nguvu ya Mungu. Basi. Pesa ya kuweka ya mziki mpaka upate gari bro. Hey, waulize wasanii watakwambia. Na ma superstar. Tuendelee.
Ni shughuli. Ukidunduliza mpaka upate gari.
Refresh.